Huduma ya Vijana kwa Taifa NYS inatarajiwa kuongeza upokeaji wa makurutu kutoka idadi ya sasa 20,000 hadi 30,000 kuanzia mwezi Februari mwakani. Rais William Ruto amesema kwamba kila kikosi kitakuwa na makurutu 15,000 kutoka kwa idadi ya sasa ya makurutu 10,000. Huku akipongeza wajibu wa huduma hiyo katika juhudi za ujenzi wa taifa, Ruto alitangaza nyongeza ya mshahara ya asilimia 40 kwa maafisa wa huduma hiyo katika mwaka ujao wa kifedha. Tutakuletea baadaye kidogo taarifa hiyo, ila tunaelekea kwa mengine ambapo idadi ya vifo vinavyosababishwa na mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa nchini imefikia watu 168. Hii ni baada ya watu watatu kufariki katika kaunti za Tharaka Nithi, Nandi na Migori katika saa 24 zilizopita. Akizungumza wakati wa kutoa taarifa za kila siku kuhusu hali ya mafuriko nchini, msemaji wa serikali Dkt. Isaac Mwaura amewarai Wakenya kusalia makini na kuchukua tahadhari. Msemaji wa serikali asisitiza kuwa kuhusu juhudi za serikali za kuzuia athari zaidi za mafuriko katika maeneo mbalimbali humu nchini. Hii ni baada ya kubainisha kuwa mvua zinatarajiwa kuongezeka kuanzia katikati ya mwezi Desemba kulingana na utabiri wa idara ya hali ya hewa.
Positive strides have been made in northern Kenya, where previously impassable roads including Isiolo, Garbatula, Modogashe, Wajir, and Hola, Garsen roads are now passable due to the concerted efforts of the Ministry of Roads and Transport. The Kenya Medical Supplies Agency has dispatched 164 tons of medical supplies to the affected counties, with another 11 tons earmarked for dispatch to Turkana County.